Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Tunakupenda na tunakuthamini, na ndio maana tumekuletea kipindi chetu kizuri cha Sauti ya Dodoma. Siku ya leo tunayo mada yetu itakayoongozwa na mtumishi wa Mungu inayosema maandalizi ya kupokea ili uweze kumiliki. Kama baba yetu mtume na nabii Josephat Elias Mwingira alivyotuambia, mwaka 2024 ni mwaka wa kupokea, wa kumiliki. Karibu mtumishi wa Mungu, uwasalimie watazamaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama alivyonitambulisha mtangazaji, naitwa Stanley Kibakaya. Kichwa cha habari kinasema maandalizi ya kupokea.
Amina.
Kwa hiyo kwenye jambo lolote lazima tunakuwa na maandalizi. Mtoto anapotaka kuzaliwa kuna maandalizi, na yale maandalizi yakifanyika, upo muda wa mtoto kukaa tumboni mwa mama.
Amina.
Yale yote ni maandalizi, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu mpaka mwezi wa tisa. Yale ni maandalizi. Na katika jambo lolote la kiroho, jambo la kimwili, lazima kuna maandalizi. Na maandalizi hayo yanafanywa na yule mtu ambaye anataka kupokea kile anachotamani kukipokea.
Amina.
Amina.
Mtumishi Kibakaya, tunakushukuru sana. Lakini yupo mpenzi mtazamaji amekaa pale, kuna vitu anajiuliza. Ni mbinu ipi unaweza ukampa mpenzi mtazamaji ili aweze kumiliki? Karibu.
Naam. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza ule mstari wa 28, 29, tuanzie mstari wa 26 alafu 27 na ule mstari wa 28.
Ndio. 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 Ndio.
Naomba nisome.
Amina.
Mungu akasema.
Ndio.
Ukienda mstari wa 27 anasema Mungu akaumba.
Akaumba.
Mstari wa 28 akasema Mungu akabariki.
Ndio.
Mimi hichi nimeweka kama formula.
Ndio.
Ni wakati wa kutafakari neno niliona tuweke kama formula.
Amina.
26 anasema Mungu akasema, maana yake ni imani. Kama tunafahamu imani ni bayana ya mambo yafanyaje?
Natarajia.
Yatarajiwayo. Maana yake ni kwamba Mungu alitamani kitu.
Ndio.
Lakini mstari wa 27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Alitamani akafanya.
Akafanya.
Mstari wa 29 anasema akabariki.
Akabariki.
Na hii ndio formula yetu ya mafanikio yetu.
Ndio. Amina.
Baba Mtume na Nabii anaposema kumiliki na kutawala, maana yake ni kwamba yapo maandalizi ya mtu binafsi.
Ndio.
Maandalizi ya mtu binafsi yanapatikana kwenye Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26, 27 na 28.
Ndio.
Labda niisome yote. Akasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Amina.
27 Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 29, 28 Mungu akawabariki. Mungu akawabariki akawaambia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, si ndio?
Ndio.
Mkajaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tunaona mwanzoni ni imani inaumbwa, Mungu akasema.
Ndio.
Baadaye ni imani ilikuwa inaumbwa, baadaye akafanya utekelezaji, akamuumba mtu.
Ndio.
Maana yake ni nini? Ili uweze kuvimiliki vile ambavyo Mungu amesema kwenye 29.
Ndio.
Maana yake ni kwamba aliona huyu mtu asingemuumba kwa mfano na sura yake, hakimpa zile baraka, maana yake atafanyaje? Ataziharibu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ukiangalia hiyo formula ya kiuchumi na ni formula ya kimbingu pia, kwamba kwenye maandalizi wanafanya transformation.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumeona kwenye formula hapo kwamba Mungu alitamani kwanza awabariki watu, ikawa sio bure, akasema no, tumfanye mtu kwa mfano na sura yetu.
Ndio.
Baadaye kumfanya yule mtu ndio akatamka zile baraka. Zile baraka zimetamkwa baada ya mtu kufanywa kama Mungu anafanyaje, anavyotaka yule mtu awe.
Kwa hiyo kwenye maandalizi ya kupokea baraka, maandalizi ya kupokea baraka maana yake ni kwamba ni lazima kuwe na transformation. Watumishi wa Mungu wanaweza wakasimama, pokea mume, pokea mke, pokea magari, pokea mashamba, pokea makampuni. Wako sahihi kabisa. Yule anayepokea sasa, yule anayepokea sasa ni wakati wake wa kusema okay, nahitaji gari, nahitaji shamba, nahitaji kampuni.
Mhm. Ndio.
Hivi wenye kampuni wanakuwaje? Wenye kampuni wanakuwaje? Wenye hayo magari wanakuwaje? Si lazima uende driving, si lazima uwe na license.
Ndio.
Baada ya kushakuwa na ile license ndio baadaye unanunua gari. Huwezi ukasema okay, nalipokea kabla hujafanya maandalizi. Tunaambiwa utapokea mke wako, utapokea mume wako. Wewe binti unataka mume au unataka mke, au wewe kijana unataka uwe mtu fulani, uwe engineer, uwe daktari. Cha kwanza ni maandalizi.
Maandalizi.
Angalia hivi mainjinia wanakuwaje, madaktari wanakuwaje?
Ndio.
Ili kufika kwenye ile stage ya kuwa daktari, kuna hatua gani wanazipitia? Zile hatua zianze taratibu.
Amina.
Turudi kwa yule anayetaka mke, anayetaka mume. Kuna mume, yani lazima kuwe na maandalizi ya wewe kuwa na mume au kuwa na mke. Mke anakuwaje?
Ndio.
Kabla hujaomba kitu, anza na maandalizi.
Amen.
Si kama tunaelewana?
Ndio.
Kabla hujaomba kitu, anza na maandalizi. Na yale maandalizi ukishakuwa nao, maana yake unamwambia Mungu niko tayari.
Kabla hujamiliki anza maandalizi. Unaweza ukapata kumiliki hauna maandalizi visidumu kumbe.
Anza maandalizi. Na iko hivi, mtumishi wa Mungu, tunaona zipo baraka ambazo pia hata adui anawapa watu wake, lakini wengi tunaona anakuwa na mali, baada ya muda fulani zile mali huzioni.
Ndio. Ndio.
Maana yake ni kwamba hana maandalizi.
Hana maandalizi.
Iko hivyo mtumishi, hujawahi kupokea, hujawahi kupata milioni 10.
Ndio. Ndio.
Leo imekuja pap ghafla milioni 10. Ile milioni 10 usipokuwa na maandalizi itakupa kichaa.
Maandalizi kabisa.
Na Biblia inasema watoto wangu wanafanyaje? Wanaangamia kosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Maana yake ni kwamba lazima uwe na maarifa ya ile milioni 10 nitaifanyia nini?
Ndio. Amina.
Kwa sababu ulizoea hatua fulani. Sasa hivi baba yetu Mtume Nabii amesema ni muda wetu wa kumiliki na kutawala. Maana yake ni kwamba hatukuwa na hicho kitu. Kama ulikuwa nacho, maana yake ulikuwa nacho kidogo. Sasa kile kidogo ulichokuwa nacho sasa hivi unaongezewa. Ndio maana tunasema lazima uwe na maandalizi ya kupokea.
Amina.
Labda niende mbele kidogo. Kuna upako wa kusababisha kumiliki.
Ndio.
Kuna upako wa kusababisha kutawala.
Ndio.
Hizi ni nguvu mbili tofauti. Maana yake ni kwamba ukiwa na nguvu ya kumiliki, lazima uombe upate nguvu ya kutawala. Maana yake ni kwamba unaweza ukawa na kitu, lakini sustainability ya kile kitu ni lazima uwe na nguvu ya ziada ambayo tunasema ni upako sasa wa kusababisha kile kitu kiweze kufanyaje, kuweze kukaa.
Amen.
Kama ni biashara, leo ulikuwa na mtaji wa milioni 5, tuende milioni 10, tuende milioni 15, tuende milioni 20, bilioni 1.
Ndio.
Maana yake ni kwamba ukiwa na ile nguvu ya kutawala, ukiwa na ule upako wa kutawala, unasababisha kile kitu ambacho umekianza kukimiliki kianze kuongezeka. Naam.
Kama mtumishi wa Mungu alivyotumia neno lake akasema tutabarikiwa, alitumia hilo andiko na ndivyo itakavyokuwa. Hakusema tutapata, neno linasema tutabarikiwa. Mtumishi wa Mungu, haya ni maandalizi ili uweze kupokea. Yamkini hujafanya maandalizi hapo, unasubiri kwamba baba amesema utamiliki, kumbe vinahitaji maandalizi. Mtumishi Kabakaya, tupe mbinu za kufanya ili tuweze kumiliki.
Yale maandalizi yanakusababisha wewe kupokea kile kitu ambacho unastahili kupokea.
Amina.
Ni mwaka wetu wa kumiliki na kutawala.
Amen.
Lakini itafika mahali wale walioelewa, wale waliofanya maandalizi ndio watakao pata hiyo kumiliki na kutawala, kwa sababu inahitaji maandalizi.
Amen.
Yapo maandalizi ya rohoni, yapo maandalizi ya mwilini. Maandalizi ya rohoni ni kuchuchumilia kile kitu ambacho unatamani kukimiliki kwa maombi. Lazima ukimiliki kwa maombi, lazima ukitamkie kila siku. Unataka gari, waambie katika jina la Yesu, ni mwaka wangu wa kumiliki 2024.
Amen.
Babangu Mtume na Nabii Josephat S. Mwingira amesema wewe gari. Tena unatamka na aina ya gari.
Amen.
Usiwe na maombi yale ya kipagani. Useme tu nataka gari.
Sibahatishe.
Nataka gari, gari aina gani? Wako magari mengi. Nataka BMW aina gani?
Ndio. Ndio.
Nataka mke, sawa. Umba mke unayemtaka.
Ndio.
Alafu mwambie Mungu, Hiki. Yaani unaenda kwa Mungu ukiwa na hoja. Ndio maana amesema leteni hoja zenye nini? Zenye nguvu. Sasa hoja zenye nguvu ni kama hizo. Mwambie Mungu. Nimemwambia babangu mtume na Nabii Joseph Elias Mwingira kwamba ni mwaka wangu wa kumiliki na kutawala. Nahitaji shamba la heka 200. Lile shamba labda nipande parachichi au nipande whatever utakapotaka kupanda. Mwambie Mungu, nahitaji ikifika mwezi wa 8, najua mnanipa nguvu, utanipa fedha. Ikifika mwezi wa 8 tarehe 1 nione hichi kitu kimefanyika. Unapoenda kwa Mungu sasa unakuwa na hoja sasa. Mungu, ile heka yangu 200. Mungu, yale matunda ulioniambia nipande kwenye ile shamba yaanze kutokea. Yaani unaenda kwa hoja, unaenda kwa hoja. Ili unapokuwa unaomba sasa kukitamkia kile kitu chako, sio unatamka tu kama wewe unavyotamka, unatamka ukiwa unajua kile unachokisema. Amina.
Wow. Tunakushukuru sana Mtumishi Stanley Kabakaya. Tumejifunza mengi, tumeshiba na tuko tayari kwa ajili ya kufanya maandalizi kwa ajili ya kupokea. Mtumishi Kabakaya, karibu waombee, wanahitaji maombi yako ili kuweza kuvuka katika hili eneo la maandalizi.
Naamini umenielewa somo letu zuri la maandalizi. Maandalizi ni yako binafsi, maandalizi ni ya kwako, kwa sababu umiliki ni wa kwako. Lakini tumeona ili uweze kumiliki ni lazima uwe na nguvu ya kuweza kumiliki. Tumesema upo upako wa kumiliki, upo upako wa kutawala. Naomba niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe uliye Mungu wetu, uliye baba yetu, asante kwa ajili ya baba yangu mzuri Josephat Elias Mwingira ambaye ni mtumishi wako. Umempa maono ya kwamba mwaka 2024 ni mwaka wetu wa kumiliki na kutawala. Na mimi umenipa kibali siku ya leo niwafundishe watoto wako, wanafunzi wako, wagoli wako kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi kwa ajili ya kupokea. Ninaomba ile nguvu ya kuweza kumiliki sahihi na kutawala wanavyovitamani vitamanivyo uweze kuwapatia katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Yoyote mwenye matamanio ya kumiliki mwaka huu 2024 ukamwezeshe akaweze kupokea katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaomba nikiamini ya kwamba wewe uliyejiandaa vizuri, wewe uliyefanya maandalizi vizuri utapokea. Zaidi kabisa nikukaribishe kwenye kanisa la Efatha Kisasa na vituo vyote vya Efatha mkoa wa Dodoma, uweze kushiriki pamoja nasi. Yapo mafundisho mbalimbali, zipo ibada mbalimbali, yapo maombi tunafanya kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Naamini mwaka huu 2024 ni mwaka wako, ni mwaka wa kumiliki. Karibu tumiliki pamoja. Karibu sana Efatha Kisasa. Asante.
Mtumishi Kabakaya, tunakushukuru sana, na mpaka sasa tumefika mwisho wa kipindi hiki. Hakika tumepokea, tumeshiba. Kwa hiki kidogo tumeshiba na tumejua maandalizi ili tuweze kumiliki. Naam, tumefika mwisho wa kipindi chetu kizuri cha Sauti ya Dodoma. Tunakukaribisha, karibu uendelee kutufuatilia katika vipindi vyetu vinavyokuja. Mungu akubariki. Bye.